Urusi yafanya mashambulizi nchini Ukraine. Watu wawili wamejeruhiwa baada ya Urusi kufanya mashambulizi na kuilenga miundombinu ya nishati nchini Ukraine. Taarifa hii ni kwa mujibu wa mamlaka za nchi hiyo. Jeshi la Ukraine linasema Urusi ilifyatua makombora 34 ambapo 21 kati yao yalidunguliwa. Waziri wa nishati wa nchi hiyo German Galushchenko anasema mashambulizi hayo yamelenga vituo vya nishati katika maeneo matatu, huku kampuni moja kubwa ya kutengeneza umeme ikiongeza kuwa mitambo yake minne ya kufua umeme pia imeharibiwa. Katika ujumbe aliyouchapisha kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Galushchenko amesema kuwa kwa mara nyingine tena adui amelenga miundombinu ya nishati hasa kwenye maeneo ya Dnipropetrovsk, Ivano-Frankivsk na Lviv. Vilevile, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa ombi jipya la msaada wa mifumo ya ulinzi wa anga baada ya mashambulizi ya usiku kucha ya Urusi dhidi ya miundombinu yake ya nishati. Zelensky amesema Ukraine inahitaji idadi ya kutosha mifumo hiyo ya ulinzi wa anga pamoja na silaha nyingine ili kulinda miji yake na kupata ushindi katika mstari wa mbele wa vita. Rais huyo ameongeza kuwa kila wakati ni lazima ugaidi ushindwe na kwamba yeyote anayelisaidia taifa la Ukraine dhidi ya ugaidi wa Urusi ni mtetezi wa kweli wa haki. Matamshi ya Zelensky yanajiri wakati ambapo waziri wa nishati wa nchi hiyo German Galushchenko amesema mashambulizi ya Urusi yamelenga miundombinu ya nishati kwenye maeneo matatu, huku kampuni moja kubwa ya kutengeneza umeme ikiongeza kuwa mitambo yake minne ya kufua umeme imeharibiwa vibaya. Vile vile, Urusi imeendelea kuishambulia Ukraine kwa makombora usiku kucha na kuharibu vituo vinne vya kuzalisha umeme katika mkururo wa mashambulizi ya hivi karibuni unaolenga miundombinu ya nishati. Waziri wa nishati wa Ukraine German Galushchenko amevitaja vituo vilivyoathirika kuwa ni katika mikoa mitatu ya Lviv, Ivano na Frankivsk magharibi, kilomita kadhaa kutoka mstari wa mapambano. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa washirika wake wa nchi za magharibi kutuma silaha zaidi ya mifumo ya ulinzi wa anga ili kuilinda nchi yake, wakati ambapo jeshi la anga la nchi likidai kudungua makombora 21 kati ya 34 yaliyofyatuliwa kuelekea nchini humo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, mawaziri wa ulinzi wa China na Iran wametia saini makubaliano ya ushirikiano pembezoni mwa mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Usalama ya Shanghai unaofanyika nchini Kazakhstan. Brigedia Jenerali wa Iran Mohamed Reza Ashtiani amesema kuimarishwa kwa ushirikiano na ukaribu wa pande zote kunahitaji kutatua changamoto za kiusalama za kikanda na kimataifa. Ashtiani amesema hayo baada ya mazungumzo na mkuu wa jeshi la wanamaji la China Dong Jun katika mji mkuu wa Kazakhstan, Astana. Iran imetengwa kimataifa kwa sababu ya mpango wake ya nyuklia na uungaji wake mkono wa makundi ya wapiganaji katika eneo la Mashariki ya Kati. Kukabiliana na hatua hiyo, serikali mjini Teheran imeimarisha uhusiano wake na Urusi na China. Na katika harakati za kutafuta washirika wapya, Iran ilijiunga na jumuiya ya SCO mwezi Julai mwaka 2023. Wakati hayo yakiendelea, Saudi Arabia imehimiza juu ya utulivu wa kikanda na kuonya juu ya athari za vita vinavyoendelea katika ukanda wa Gaza, jinsi unavyodumaza au vinavyodumaza uchumi wa dunia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken, viongozi wa Palestina na maafisa wengine wa ngazi ya juu kutoka nchi tofauti wanaojaribu kutafuta makubaliano ya usitishaji mapigano baina ya Israeli na kundi la Hamas ni miongoni mwa washiriki wa mkutano huo. Waziri wa fedha wa Saudia Mohamed Al-Jadani anasema katika mojawapo ya mijadala ya kwanza ya mkutano wa kilele wa siku mbili kuwa vita vya Gaza, mgogoro wa Ukraine na mengineyo vimetoa shinikizo kubwa katika uchumi wa dunia. Rais wa Jukwaa la Kimataifa la Uchumi Duniani WEF Børge Brende aliwaeleza waandishi wa habari siku ya Jumamosi kwamba kumekuwa na msukumo mpya katika mazungumzo ya kuachia mateka ambao bado wanashikiliwa na Hamas na uwezekano pia wa kutatua mzozo wa Gaza. Vilevile, kundi la wanamgambo wa Hamas siku ya Jumamosi limeachia mkanda wa video unaowaonyesha mateka ambao bado wanashikiliwa katika ukanda wa Gaza. Mnamo wakati maafisa wa Israeli na Saudi Arabia wakidokeza uwezekano wa kufikiwa makubaliano ya kusitisha mapigano baina ya pande hizo mbili. Katika mkanda huo wa video, mateka wawili walisema kuwa wanaunga mkono makubaliano baina ya Hamas na serikali ya Israeli ya kuachiliwa huru mateka wanaoshikiliwa ukanda wa Gaza. Mmoja wa mateka kwenye mkanda huo wa video usio na tarehe alieleza kwamba amekuwa akishikiliwa kwa siku 202. Mateka wa pili, ambaye kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Israeli ana uraia wa Marekani, alitoa wito wa maandamano mjini Tel Aviv na Jerusalem kushinikiza kuachiliwa mateka. Kumbuka siku ya Jumamosi ilitimia siku 204 tangu mauaji ya watu wengi na utekaji kusini mwa Israeli mnamo Oktoba 7.
Hayo yakiendelea, Iran imesema kuwa wafanyakazi waliokamatwa wa meli iliyokuwa na bendera ya Ureno aina ya MSC Aries inayohusishwa na Israeli wameruhusiwa kuwasiliana na balozi zao nchini humo na wanatarajiwa kuachiwa huru. Haya yameripotiwa na vyombo vya habari vya Iran vikinukuu kauli ya waziri wa mambo ya nje wa Iran Hossein Abdollahian wakati wa mazungumzo kwa njia ya simu. Amir Abdollahian amemwambia mwenzake wa Ureno Paulo Rangel kwamba suala la kibinadamu la kuachiliwa kwa wafanyakazi wa meli hiyo ni la umuhimu mkubwa kwao. Vile vile, kundi la wanamgambo wa Hamas limesema kuwa linatathmini pendekezo la hivi punde la Israeli kuhusu uwezekano wa kufikia makubaliano ya usitishwaji mapigano huko Gaza na kwamba wanajiandaa kutoa jibu lao. Siku ya Ijumaa, serikali mjini Cairo iliwatuma mjini Tel Aviv wajumbe wa ngazi ya juu katika dhamira ya kufufua mazungumzo yaliyokwama na ambayo yamekuwa yakisimamiwa na Marekani, Misri na Qatar. Hayo yanajiri wakati usiku wa kuamkia Jumamosi, Israeli ilifanya mashambulizi ya anga katika mji wa kusini mwa ukanda wa Gaza wa Rafah na maeneo mengine na kusababisha vifo vya karibu watu 15. Vile vile, kwa muda wa karibu miezi 7 sasa, nikwambie utawala wa Israeli umekuwa ukidondosha mabomu kila siku katika ukanda wa Gaza, na sasa Umoja wa Mataifa unasema zoezi la kutegua mabomu ambayo hayajalipuka eneo hilo linaweza kuchukua unasema zoezi la kutegua mabomu ambayo hayajalipuka eneo hilo linaweza kuchukua muda wa miaka 14. Afisa mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya huduma ya uteguzi wa mabomu UNMAS Pehr Lothmar. Afisa mkuu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya huduma ya uteguzi wa mabomu UNMAS Pehr Lothmar amebainisha hayo na kuongeza kuwa vita huko Gaza vimeacha ardhini takriban tani milioni 37 za mabomu. Amesema haiwezekani kubainisha kiasi halisi cha mabomu ambacho bado hayajalipuka katika eneo hilo, ambapo hapo awali alikuwa na idadi kubwa ya watu na wakazi zaidi ya milioni 2, lakini sasa limeharibiwa na kubakia vifusi baada ya takriban miezi 7 ya mashambulizi makali kutoka Israeli. Mtaalamu huyo mkongwe wa Umoja wa Mataifa kutegua mabomu anasema kila mita ya mraba huko Gaza iliyoathiriwa na mashambulizi ya Israeli ina takriban kilo 200 za vifusi. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Geneva, Uswizi, Ijumaa, amesema ninachoweza kusema ni kwamba angalau 10% ya mabomu yanayodondoshwa hayalipuki. Tunazungumzia miaka 14 ya kutegua mabomu. Utawala dhalimu wa Israeli ulianzisha vita vya mauaji ya kimbari dhidi ya Wapalestina wa ukanda wa Gaza Oktoba 7, 2023. Hadi sasa zaidi ya Wapalestina 34,200 wameuawa shahidi na wengine 77,200 kujeruhiwa, wengi wakiwa ni wanawake na watoto. Vile vile, mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina anasema utawala wa Kizayuni unajiandaa kwa operesheni kubwa ya kijeshi katika mji wa Rafah ulioko kusini mwa ukanda wa Gaza. Philip Lazzarini ameeleza kuwa na wasiwasi kuhusu mashambulizi makubwa yanayopangwa kufanywa na jeshi la utawala wa Israeli dhidi ya mji wa Rafah, na akaongeza kuwa zaidi ya Wapalestina milioni 1.400,000 waliobaki bila makazi hivi sasa wamerundikana kusini mwa Gaza, na nchi zote duniani zimeshatangaza kuwa shambulio hilo halipaswi kufanywa kwa namna yoyote ile. Lazzarini ametamka bayana kuwa operesheni ya kuivamia kijeshi Rafah kupitia nchi kavu inatia wasiwasi mno, na akaongeza kuwa kwa vile hakuna mahali popote penye usalama katika ukanda wa Gaza kwa ajili ya makazi, watu wana hofu kubwa kwa sababu hawajui wapi pia pa kwenda. Mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi wa Kipalestina amesisitiza kuwa hakuna shaka yoyote kwamba maelfu ya watu watauawa iwapo itafanywa shambulio dhidi ya mji wa Rafah. Lazzarini amedokeza kuwa baadhi ya nchi zinatakiwa kuivunja UNRWA kwa sababu za kisiasa ili kudhoofisha juhudi za kuundwa taifa la Palestina, na akaongeza kuwa nchi wanachama wa Umoja Mataifa zinapaswa kupinga na kukabiliana na hatua hiyo. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.